Pindi tu serikali ya Jubilee ilipotangaza azma ya kutaka kuongoza taifa hili, mengi yalisemwa na ahadi nyingi zikatolewa, na miaka mitatu baadaye, je, ahadi hizo ziliweza kuafikiwa?
Kwa majina ni Amos Kamau. At least nimefurahia kiasi venye Jubilee imefanya kazi. Kwanza ukiangalia in terms of infrastructure, haya tuende story na economical development wako sawa, but slightly kidogo tukaangalia story na youth employment, at least washughulikia tu kiasi juu unapata we have many graduates who don't have jobs.
Nauza samaki kwa hapa ipo point. Barabara ya kwetu kutoka town mpaka Dunga tuko na stima, tumeshukuru serikali ya Jubilee.
Jambo la ufisadi ndilo liliweza kuipaka uchafu.
Miongoni mwa azma na lengo la Jubilee ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kuna utangamano baina ya jamii 42 nchini Kenya. Lakini je, hilo limeweza kuafikiwa?
Naitwa Alice Nyambura Maina. Mimi ni mwana biashara. Kwanza tumekuwa watu pamoja, sababu hizo ni kabila mbili zimeshikana na ziko na umoja. Tukiangalia pande umoja, Uhuru na Ruto wameshikana kama brothers, kwa hivyo wametushikanisha.
Nyanza hatuna mtu yeyote kwa serikali mwenye tutasema anaweza tusaidia. Wako tu juu huko, ni kabila zingine za juu. Hata juzi tumeona vile wamechagua watu. Hawajachagua watu kulingana na Nyanza huko hakuna kitu tumepata tunaweza sema tumejivunia.
Kwa majina naitwa Kennedy Nduhu. Sisi raia tunaelewa kwamba hakuna unity, kwa sababu kama ni ukabila, ukabila imeenezwa kila mahali, ambapo hata tukiangalia kama mambo na masiasa hii, utaona watu fulani wako kando, watu fulani wako kando, yani hatuko united.
Hayo yote yamesemwa na wananchi, lakini hapo kesho macho na masikio yatakuwa kwake Rais Uhuru Kenyatta atakapohutubia taifa hili. Lulu Hassan, Citizen Nipashe, Nairobi.